Achana na hayo ni kuwa wasimamizi wa kaunti wa chama cha ODM kutoka kaunti 45 nchini wamekiri wako tayari kwa maandamano yaliyoitishwa na kinara wao wa Azimio Raila Odinga kushinikiza serikali kupunguza gharama ya maisha, kufanyia tume ya IEBC mabadiliko, mbali na kutaka sava za IEBC za uchaguzi wa Agosti 9 kufunguliwa kwa uchunguzi.
Joto la siasa nchini linatarajiwa kuongezeka wiki ijayo, huku macho yote yakielekezwa kwa vinara wa muungano wa upinzani Azimio kuona iwapo utaridhia maandamano wakati makataa ya siku 14 kwa serikali ya Rais William Ruto yatakamilika.
ODM tuko tayari. ODM tuko tayari.
Na kama ishara kuwa muungano huo utaendelea mbele na maandamano hayo, wasimamizi wa kaunti wa chama tanzu ndani ya muungano huo ODM kutoka kaunti 45 wametangaza wako tayari kwa maandamano hayo na kuwa wanaunga mkono kikamilifu msimamo wa kinara wa Azimio Raila Odinga.
We are ready for mass action even now because of the suffering of the Kenyans and all the departments which should be able to reconcile such activities. The judiciary is compromised. The parliament is already compromised. The only legitimate solution is mass action.
Takriban wiki moja iliyopita, mrengo wa upinzani Azimio ulitoa makataa ya siku 14 kwa serikali ya Rais William Ruto kuangazia masuala kadhaa ikiwemo bei ya vyakula, ongezeko la ushuru, mabadiliko ya tume ya uchaguzi nchini IEBC kudumisha demokrasia, miongoni mwa mengine.
If these demands are not heeded within 14 days, we shall lead Kenyans to massive action and to mass action across the country to take their power back and restore sanity.
Hatuombi, tunatoa sauti kama wananchi wa Kenya. We the people tunasema ifanyike. Isipofanyika tutaifanya sisi wenyewe.
Now they want to tell me to go and open the servers. I am asking them, my good friends, where in the law, where in the constitution does it say that it is the responsibility or business of the president to go and open servers? Kama nyinyi mko na nafasi ya kwenda kufungua masava, tafadhali endeni mfungue masava, mtatuambia ile mmepata huko ni kitu gani.
Huku serikali na upinzani kila mmoja akishikilia msimamo mkali, huenda kukatokea makabiliano makali siku za usoni na kuathiri pakubwa mustakabali wa taifa kiuchumi. Je, hatma ya vuta ni kuvute hii kati ya serikali na upinzani ni ipi? Henry Tende, Look Up TV.